Hi good people, kama nilivyokuambia katika episodi yetu hii tunajifunza namna ya kuanza kujitangaza mtandaoni as a social media manager. Kumbuka kwamba hakuna kitu ambacho utakifanya watu wakakufahamu bila kujitangaza. Mitandao ya kijamii imekuja kurahisisha kazi. So utaanzaje kujitangaza kama social media manager? Nakumbuka mimi baada tu ya kupata kujua kwamba okay, hii kazi ni kazi hii, mtu anayefanya kazi hii anatakiwa aweje. Yaani baada ya kuchunguza chunguza YouTube na kuingia kwenye Google kusearch, nilivyoanza tu kupata ujuzi nikaanza kujitangaza mtandaoni kama social media manager. Kumbuka wakati huo sikuweza hata kununua kozi kama hii ya Kiswahili ambayo inaeleweka vizuri. Nilianza tu kusoma zile tips mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, nikaona okay, kumbe kuna kitu kama hiki. Nikasema a hapa sisubiri masuala ya experience wala sisubiri masuala ya nini, kwa sababu hichi ni kitu ambacho demand yake bado ni kubwa. Nikaanza kujitangaza kama mtu a professional social media manager. Niliamini kwamba nikienda kuomba kazi kwenye kampuni fulani lazima tu atataka kuangalia okay, kwenye mitandao ya kijamii naonekana vipi. So wewe kama social media manager au mtu ambaye unataka kuanza kujifunza haya masuala ya social media management, page yako ya mitandao ya kijamii ndio CV yako ya kwanza. Yaani mtu anaweza akaacha tu kukupa kazi kutokana akikuona wewe mwenyewe posti zako ulizoposti ni vitu havieleweki, havina quality, huna mpangilio mzuri, page yako ni chafu, haijulikani umemposti bibi, shangazi, sijui mjomba, umechanganya. Mtu atapata mashaka kukuajiri wewe kama social media manager. So CV yako ya kwanza as a social media manager ni ukurasa wako, na ukurasa wako ndio utakao kufanya wewe uanze sasa kujitangaza as a social media manager. Mimi nilijitengenezea experience kupitia ukurasa wangu. Watu ambao wamenifuatilia toka kipindi cha nyuma 2020, 2021, mimi nilikuwa na posti mafunzo mengi kuhusiana na masuala ya biashara mtandaoni, opportunities zilizopo kwenye digital marketing. Yote hayo sio kwamba nilikuwa nataka sana kufundisha watu, no. Nilikuwa najua nataka kujijengea uwezo kwenye ujuzi huu wa kusimamia kurasa za mitandao, lakini nitajijengeaje huu uwezo? Nitajijengeaje uwezo wa kuwa na consistency ya kuposti mtandaoni? Nitajijengeaje uwezo mzuri wa kuandika kwenye mitandao ya kijamii kama nisipofanya kwangu? So page yako itakuwa ndo CV yako ya kwanza. Najua sio kila mtu ambaye anafanya kazi ya social media management ni mtu ambaye anataka kufundisha watu mtandaoni. Mimi mwenyewe wakati nikiwa naanza nilichagua njia ya kufundisha, nilichagua njia ya kuposti mafunzo kwa sababu ni kitu ambacho personally napenda kufundisha. So sio lazima na wewe uanze kwa njia ya kufundisha. Sio lazima utumie njia yangu mimi ambayo nimetumia kujitangaza. Na rafiki yangu mmoja alikuwa anafanya kazi ya social media management tena kwenye restaurant kubwa tu, na lakini alikuwa anafanya kazi bila yeye hata kuposti kitu chochote mtandaoni. Kwa sababu gani? The way alivyoipata kazi yake, aliipata kwa kukonektiwa na mtu, hakuipata kwa kwenda pale kuomba kuonyesha CV yake ya mtandaoni kwamba yupo vipi. Aliipata kwa kukonektiwa na mtu, na alipofika kule alionyesha uwezo. Alipoonyesha uwezo, wale watu hawakuwa na shida yoyote ya kuanza kumfuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu tayari huyu mtu anajua. Lakini sio wote ambao watakukubali wewe uanze kuonyesha uwezo. Wengine wataanza kukutaka kukufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hata kama ukikufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, simaanishi kwamba lazima uwe unafundisha watu au unaongelea mambo ya social media management. Unaweza ukachagua topic yako ambayo uko interested nayo. Unaweza ukachagua vitu vinavyohusiana na masuala tu ya mitandao ya kijamii, vitu vya tech, vitu vya marketing, vitu ambavyo ni related na vitu ambavyo wewe unataka mtu akikuona aone kama wewe ni professional kwenye hicho kitu. Sasa basi, katika kuposti, we hakikisha tu unaposti consistency, unaposti kwa mpangilio mzuri, unaposti vitu vyenye quality, unaandika caption ya kueleweka. Then pale kwenye bio yako umeandika kama wewe ni social media manager and you are looking for the brand za kufanya nazo kazi. Hapo hata ukisema unajitangaza unatafuta kazi, hiyo inaweza ikasimama kama CV yako ya kwanza kabisa. Maana ni rahisi sana mtu kukuchagua kufanya na wewe kazi endapo atakuona mtandaoni na akavutiwa na peji yako kuliko kwenda tu kumwambia natafuta kazi. Vitu vingine ambavyo vinaweza vikakusaidia as a social media manager au mtu yoyote ambaye unahusiana na hizi issue za digital marketing ambazo kwa hapa Tanzania bado ni changa au naweza nikasema ni ngeni, ni professional ngeni. Kitu kingine ambacho kitakusaidia kujitangaza ni kuconnect na watu.
Kuwa na connection ya watu tofauti tofauti wanaohusiana na masuala ya digital. Mimi mwenzenu nilikuwa mtu wa kwenda sana kwenye event. Siwezi nikaona event inayohusiana na issue za marketing nikaacha kwenda kama nina nafasi. Siwezi kusikia issue inayohusiana na masuala ya social media, masuala ya kujitangaza, masuala ya kujibrand mtandaoni nikaacha kwenda. Makongamano yote yanayofundisha mambo ya uchumi, mambo ya biashara, mambo ya fedha, mimi nimeenda. Mpaka kuna kipindi nilikuwa naona kama okay, sasa natakiwa nilete kitu na mimi kwa sababu nimeshapokea vitu vingi, notebook zimejaa. Kwa hiyo unavyoenda kule, jitahidi kuconnect na watu, jitahidi kuambia watu kwamba okay, nina ujuzi huu wa social media management, na connect na wafanyabiashara, watu wenye taasisi zao, wenye makampuni yao, kwamba jamani, nina uwezo wa kufanya kazi ya social media management. Kama unahitaji mtu wa kukusaidia kwenye mitandao ya kijamii, nipo hapa kukusaidia. Ukifanya hivyo, unatumia hiyo njia kujimarket mwenyewe, huwezi ukakosa mteja. Watu wengi sana wanahitaji mtu wa social media. Hakuna sehemu ambapo hawahitaji watu wa social media management, wanahitajika, ila ni wewe mwenyewe ambapo utakavyoona njia sahihi za kujitangaza na ukaamua kufanyia kazi. Kwa hiyo jitahidi kwenda kwenye makongamano mbalimbali, jitahidi kujiunga kwenye community mbalimbali mtandaoni, zipo community za ma social media managers, ma groups. Mimi mwenyewe nina magrupu yangu ambayo ya watu wanaotaka kufanya kazi za social media management. Kwa hata kama ikitokea nimepata kazi naituma kule. Mtu mwingine akitokea amepata kazi lakini yeye tayari ana kazi zimembana, anaituma kule. Kwa hiyo jitahidi kuwa na watu kama hao, jiunge kwenye groups kama hizo, jifunze wenzako wanavyofanya kazi, share challenges mbalimbali unazokutana nazo. Hizo ni njia nyingine za kujitangaza ambazo kama wewe ukijifungia ndani kwako tu na kusema kwamba okay, nimeshajifunza ujuzi wa social media management, nahitaji kupata kazi, ni ngumu sana kupata. Kumbuka kitu cha kusimamia kurasa za mitandao kinahitaji very very serious person, sio mtu tu wa kusema kwamba ataamua tu akaunti yako akupe wewe uisimamie, umpostie kila kitu. No. Hayo ni mambo ambayo nitaendelea kuyafundisha kwenye management. Na wewe kama social media manager, ni vitu gani ambavyo utatakiwa kuvizingatia vya msingi kabisa ili kuhakikisha kwamba unamhakikishia mteja wako usalama wa page yake, usalama wa akaunti yake, usalama wa brand yake, kwa sababu unapoenda kufanya kazi ya social media management kwenye brand fulani, ni kama unaibeba hiyo brand, ni kama unaisimamia wewe. Una uwezo wa kuichafua, kwa sababu unapoposti tu kitu chochote kikifikia community kubwa, kama ni kitu cha kuichafua brand tayari. Kwa hiyo haya ni mambo yote ambayo wewe uliyelipia kozi hii nataka ujifunze, ili unapoenda kukutana na mtu, kukutana na mteja wako kwa mara ya kwanza as a social media manager, hata anapokuuliza maswali ujue ni namna gani ya kumjibu, ujue ni namna gani ya kujielezea wewe kiasi kwamba yeye akose cha kusema. Unapokutana na mtu hatakiwi yeye aanze kukufundisha vitu ambavyo wewe unatakiwa uende ukafanye. Wewe kama social media manager unatakiwa umuonyeshe professionalism yako ili iwe rahisi kupata kazi. I hope you are enjoying these sessions na najua utaondoka ukiwa uko full as a social media manager. So tuishie hapa in this episode, tuonane katika episode nyingine. Episode nyingine nataka tujifunze vitu vya muhimu zaidi ambavyo yani ni muhimu, naweza nikasema ni muhimu zaidi kuliko ambavyo hata vimepita, kwa sababu tunaenda kuongelea ujuzi, skills ambazo as a social media manager unatakiwa uwe nazo. Najua nimesema majukumu yako utakuwa una posti, sijui utakuwa unajibu watu, okay, utakuwa unaandaa content. Sasa ujuzi gani ambao unakumbuka nilikwambia kwamba nikisema kuandaa content unaweza usielewe kwamba ni ujuzi gani na kuwa nao ili niweze kuandaa content. Sasa huku tunapoelekea ndio tunaenda kujifunza kuhusiana na masuala ya ujuzi na namna ya kupata hizo skills ambazo zitakufanya as a social media manager uweze kufanya kazi kiprofessional. Sasa kama unataka kujifunza zaidi kuhusiana na masuala ya ujuzi, usichelewe kuangalia the next video.